Zungumzia nyumba za msonge, maanisha aina hii ya nyumba ambayo ni duara na paa yake inakuwa ni kama tunasema conical shape. Kwa hiyo hii ndo tukisema msonge, msonge ni huu. Na hii ni kaya ya kabila la Wasafwa kutoka Mbeya. Wenyewe wanakuwa na nyumba ya mama, nyumba ya baba, nyumba ya vijana wa kiume. Na hii ni nyumba ya mama kwa sababu wakioana wataishi kama baba na mama kwenye nyumba hii hapa. Wanapopata watoto, baba hutakiwa kumwacha mama kwa muda wa miaka 3 ili kumfanya aweze kupata afya, lakini apate wakati mzuri wa kulea yule mtoto aliyemzaa. Hiyo inaepusha kuzaa watoto wanaofuatana fuatana. Kwa hiyo baba atahama na kuwa na nyumba ya kwake peke yake. Kwa hiyo mama atabaki kukaa huko. Mama huyo anapozaa watoto wavulana, wakikua wale wavulana wanahama na kuhamia kwenye nyumba yao. Kwa hiyo mama ataendelea kuwepo na wale watoto wa kike. Kwa hiyo mama ataishi na watoto wa kike, watoto wavulana wataishi pale na baba ataishi katika nyumba hii. Kwa hiyo tukizungumzia msonge, hii ndio msonge.